Niwapongeze kabisa kwa utendaji kazi wenu. Wanawake wanaweza kufanya kazi ya aina yoyote ile, ila tu lazima wakae kwenye mazingira mazuri, kama vile ambavyo mlinitaka mimi niwatafutie vifaa, basi hivi ni vifaa vya kuanzia, lakini serikali yenu ipo ili tuangalie uwezekano wa kuwapatia vifaa vya kisasa zaidi katika utendaji kazi wenu, ambao nyewe mnajishughulisha na uchimbaji wa madini, hasa madini mawe, kwa kuyafanya yawe kokoto za saizi mbalimbali ambazo zinatusaidia kwenye kujengea madarasa, vituo vya afya, hata barabara. Kwa hiyo serikali yenu tuko pamoja nanyi katika kuhakikisha kwamba mnapata vifaa hivyo. Mkurugenzi mtendaji kupitia idara yake ya maendeleo ya jamii wataendelea kuvisajili hivi vikundi na kuviombea mikopo ili mpate fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zenu hizi. Na shughuli zenu mnazifanya vizuri, mna kokoto nyingi ambazo mnatafuta wateja na wateja siku hizi wanapatikana. Baada ya kusema hayo, pia nizungumze tarehe 23 mwezi Agosti 2022 kutakuwa na sensa ya watu na makazi ambayo tunahitaji kupata takwimu za watu na mali zao, nyumba na kadhalika. Kutakuja na makarani wa sensa, wataulizeni maswali usiku wa kuamkia tarehe hiyo 23. Tafadhali mtunze takwimu hizo za watu waliolala katika kaya zenu, na nyinyi wengine ni wakuu wa kaya, ili mtoe taarifa kamili zitakazoisaidia serikali yenu katika kuandaa mipango sahihi ya maendeleo. Kwa hiyo naomba ushirikiano huo, muwapatie makarani wa sensa, lakini msiogope kutoa majibu katika maswali mbalimbali mtakaoulizwa. Kuna kundi la swali, fungu la swali ambalo linamhusu mwanamke tu. Kwa hiyo tafadhali wanawake mjitokeze kwenda kutoa majibu ya uhakika kwa manufaa ya taifa na nyinyi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tutapeleka salamu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Tukifanya vizuri sensa ndio tutakuwa tumepata maendeleo vizuri. Tunasema tuna kauli mbiu tunaosema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo,
Jiandae kuhesabiwa.
Sasa mimi nimejiandaa kuhesabiwa, wewe je? Jiandae kuhesabiwa. Asanteni sana kwa kusikiliza. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Asanteni sana. Basi.